Nitoe maelekezo yafuatayo. Kwanza, lazima tulinde watu wetu. Lazima tulinde watu wetu. Mmiliki wa gari, mkuu wa mkoa, polisi, uhamiaji, sisi hatusafiri kila siku kwenda Kenya. Dereva na utingo ndio kila siku yuko barabarani kwenda upande wa Kenya au kuingia upande wa Tanzania. Kwa hiyo ukiweka utaratibu wa kumpima kila baada ya siku 14, nina uhakika ndani ya mwaka moja sidhani kama atakuwa akili zake ziko sawa. Katika hali ya kawaida haiwezekani mtu kila baada ya siku 14 unachokonolewa, unatoka damu, unapata kizunguzungu. Sidhani hata ubongo wako utaendelea kuwa sawa sawa. Kwa hiyo haiwezi kawepo serikali ya namna ile inaona watu wake wananyanyasika, inaona watu wake wanakosa utu na ikaendelea kuwaruhusu kuendelea katika mazingira. Kwa hiyo tumeelekeza yafuatayo. La kwanza, kuanzia leo wale wenye magari, wamiliki wa magari waweke utaratibu wa madereva kwa pande zote mbili. Wewe kama unajua una magari yako ni tashrifu huko Tanzania na ni tashrifu huko upande wa Kenya, lete madereva wako upande wa Kenya na lete madereva wako upande wa Tanzania. Gari litakuja upande wa Tanzania, dereva anayetoka Kenya atatembea kwa mguu kuja kulichukua gari hapa. Na upande wa Kenya gari litakuja upande wa Tanzania, dereva wa kule atakuja kulichukua hapa, ataendelea na safari. Kwa hiyo dhana ya kupimana hatuwezi kuiruhusu katika mkoa wetu, katika nchi yetu. Kwa hiyo nielekeze tena, kama kuna madereva wanakwenda upande wa Kenya wana maroli na huyo mmiliki wa maroli ana kampuni nyingine na madereva upande wa Kenya, mbadilishane. Wewe uliyekuja na gari unataka kwenda Kenya, mkabidhi dereva mwenzako aendelee na safari yake ya Kenya kwa sababu yuko Kenya. Na wewe mtu wa Kenya kama una gari na kuja Tanzania na kampuni ile ile na dereva yuko Tanzania.